Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea kushika kasi ili upate nafasi ya kuweza kufahamu yale ambayo yanaendelea, na hii ni bila kuchuja kile ambacho kinaendelea. Nikwambie kwamba washirika wa magharibi wa Ukraine walikuwa wakiitayarisha kwa vita wakati walipoisukuma kuacha kutegemea upande wowote. Gregory Varga, mtaalamu wa Hungaria katika eneo la uhusiano wa kimataifa, anasema, namnukuu, Ukraine iliitwa mwanachama wa NATO licha ya ukweli kwamba sehemu kubwa ya jumuiya yake iliunga mkono na kupiga kura ya kutegemea upande wowote. Wachezaji wa kigeni walichagua kupuuza kanuni ya kutegemea upande wowote ambayo ilisisitiza tangazo la uhuru na katiba. Varga, ambaye aliongoza OSCE, ujumbe wa waangalizi nchini Urusi mnamo 2017 hadi 2021, alisema kwenye mkutano wa meza ya pande zote juu ya masuala ya kuunda mpangilio wa ulimwengu wa pande nyingi. Kulingana na mtaalamu, mkataba wa Budapest ambao ulitiwa saini na Ukraine isiyoegemea upande wowote na dhamana iliyokusudiwa, mkataba huu haukuzingatiwa. Mkutano wa meza ya pande zote uliandaliwa na wajumbe wa Urusi, washiriki wake waliojumuisha wanadiplomasia, waandishi wa habari na wataalam. Vile vile, Kiev inahitaji kuwaita takriban watu 200,000 katika jeshi kushughulikia uhaba wa askari, gazeti la Die Welt la Ujerumani linaandika. Kulingana na karatasi hiyo, mamia maelfu ya wanajeshi wa Ukraine wameuawa au kujeruhiwa tangu Februari 2022. Hata hivyo, Die Welt haitoi nambari kamili. Ili kukabiliana na uhaba wa wanajeshi wake, Kiev inahitaji kuajiri angalau watu 50,000 kila robo mwaka. Vyanzo vya gazeti hilo katika mashirika ya kijasusi ya magharibi vinaeleza kuwa Ukraine imekuwa ikishindwa kufikia lengo hili. Kulingana na afisa kutoka Wizara ya Sheria ya Ukraine, mamlaka ya nchi hiyo inaamini kuwa sheria iliyopitishwa mwezi Mei kuwaruhusu kupeleka wafungwa wapatao 2800 katika eneo la mapigano katika kipindi cha miezi miwili iliyopita itasaidia kutatua tatizo hilo. Hata hivyo, wataalamu walionukuliwa na Die Welt wanasema kuwa hii haitoshelezi wanaume na kuweka idadi inayohitajika kuwa zaidi ya watu 200,000. Mnamo Mei 18, mswada wa kashfa unaoimarisha sheria za uhamasishaji ulianza kutumika nchini Ukraine, ambayo inafanya uwezekano wa kuajiri mamia kwa maelfu ya Wa-Ukraine. Uhamasishaji wa jumla ulitangazwa nchini mnamo Februari 2022 na umeongezwa mara kadhaa tangu wakati huo. Vile vile, serikali ya Ukraine inapanga kupunguza matumizi ya fedha kwa usalama na ulinzi kuanzia 2026. Yaroslav Zheleznyak, mbunge wa Kiukraine, anasema, akimaanisha data kutoka kwenye tamko la bajeti la 2025 2027. Kulingana na waraka uliochapishwa kwenye chaneli yake Telegram, matumizi ya kijeshi mwaka 2025 yatafikia hryvnia trilioni 2.2 kama dola bilioni 54.5. Hata hivyo, mwaka 2026 na 2027 matumizi ya kijeshi yatapungua hadi hryvnia trilioni 1.6, karibu dola bilioni 39.6 na hryvnia trilioni 1.5, karibu bilioni 37.2 mtawalia. Ukraine inakabiliwa na matatizo makubwa ya kujaza bajeti yake kwa kuwa mapato mengi huenda kwa jeshi, kama uchapishaji wa Strana unavyoona. Utabiri kama huo unaweza kuonyesha kuwa serikali inatarajia mwisho wa uhasama unaoendelea mnamo 2025. Mnamo Juni 28, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa Kiev haitaki kurefusha mzozo huo na inakusudia kuandaa mpango wake wa kina wa utatuzi wake mnamo 2024. Hasa alisema Kiev inaandaa mipango mitatu ya kina katika nyanja za nishati, usalama wa chakula na kubadilishana wafungwa. Mwishoni mwa mwaka hoja nyingine zote za fomula ya amani zitaendelezwa, alisema. Mnamo Juni 27, wakati wa safari ya kwenda Brussels kwa mkutano wa kilele wa AU, Zelensky pia alibaini kuwa Ukraine haitaki mzozo huo utoke kwa sababu ya hasara kubwa kwenye uwanja wa vita. Vilevile, bajeti ya Ukraine ilipokea karibu dola bilioni 14 za msaada wa kigeni katika nusu ya kwanza ya mwaka, Wizara ya Fedha nchi hiyo imeripoti. Ufadhili wa bajeti ya serikali ya Ukraine kwa nusu ya kwanza ya 2024 ni sawa na dola bilioni 20.2. Ufadhili wa nje unafikia dola bilioni 13.8.
Dhamana za mikopo ya serikali ya ndani ni dola bilioni 6.4, channel ya Telegram ya wizara ilisema. Kama wizara ilivyobaini, wafadhili wakubwa katika kipindi hiki walikuwa ni Umoja wa Ulaya, Japan, Canada na IMF. Mnamo Juni, kiasi cha ufadhili wa nje kiliongezeka kutokana na kiwango cha euro bilioni 1.9, zaidi ya dola bilioni 2 kutoka kwa AU, na suala la dhamana za serikali lilifanya iwezekanavyo kuvutia dola bilioni 1.4 kwenye bajeti ya serikali. Kwa ujumla, msaada wa kimataifa tangu Februari 2022 unafikia dola bilioni 87.4. Fedha zilizotolewa kutokana na suala la dhamana za serikali zaidi ya dola bilioni 29. Wiki moja iliyopita, Wizara ya Fedha ya Ukraine iliripoti kwamba katika miezi mitano ya kwanza ya mwaka huu nchi ilitumia dola bilioni 18 kwa mahitaji ya kijeshi ambayo yalifikia karibu asilimia 60 ya matumizi yote ya bajeti. Matumizi ya kijeshi yanasalia kwa kipaumbele na kitu kikubwa zaidi cha matumizi, walakini wanafadhiliwa tu na mapato yao ya ushuru na vifungo vya vita. Katika miezi ya hivi karibuni, huku kukiwa na ufinyu wa bajeti, mamlaka za Ukraine zimekuwa zikizingatia kutoepukika kwa kuongeza kodi. Katika miezi ya hivi karibuni, huku kukiwa na ufinyu wa bajeti, mamlaka za Ukraine zimekuwa zikizingatia kutoepukika kwa kuongeza kodi na kupunguza matumizi ya kijamii. Kwa mwaka wa pili mfululizo, serikali ya nchi hiyo inaandaa bajeti yenye upungufu wa rekodi, ikitegemea kugharamia sehemu kubwa yake kwa usaidizi kutoka kwa washirika wa Magharibi. Mwaka huu nakisi itakuwa ni dola bilioni 43.9. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ndege za jeshi la Ukraine zisizo na rubani ni tishio la hivi punde kwa eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod. Andrei Tabekin, afisa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Kidigitali ya eneo hilo, anasema, namnukuu, "Sasa tunakabiliwa na tishio jipya kutoka kwenye ndege zisizo na rubani," alibainisha katika mkutano uliopewa jina la teknolojia za kugundua na kukabiliana na drone. Kwa hivyo sasa tumefungua ukurasa mpya katika vita yetu dhidi ya adui, afisa huyo aliongeza. Kulingana na Tabekin, wataalamu wa sasa wanafanya kazi juu ya njia za jam drone kama hizo. Vilevile, baraza la mawaziri la Ukraine limejumuisha katika mipango yake ya kiuchumi karibu nusu ya ufadhili kutoka kwa washirika ifikapo 2027 na pia kushuka kwa thamani ya hryvnia. Mjumbe Verkhovna bunge la Ukraine Yaroslav Zhelezniak anasema, akitoa mfano wa bajeti 2025-2027. Kulingana na habari iliyochapishwa kwenye channel ya Telegram ya Zhelezniak, hati hiyo iliyoidhinishwa na serikali inatoa nafasi kwa Ukraine kupokea kutoka magharibi trilioni 1.53 hryvnias, sawa na dola bilioni 37.8 kulingana na kiwango cha sasa cha ubadilishanaji cha benki ya kitaifa ya Ukraine mnamo 2025 kama ruzuku na mikopo. Mbunge huyo aliongeza kuwa baraza la mawaziri linatarajia kuunda kifurushi cha ziada cha hatua ambacho kitaongeza hryvnia bilioni 340 sawa na dola za Kimarekani bilioni 8.4 kila mwaka kwenye bajeti kutoka 2025 hadi 2027. Nikikutoa huko Ukraine sasa nikupeleke huko Minsk. Belarus iko tayari kujibu hali yoyote inayotokea kwenye mpaka na Ukraine. Mkuu wa utawala wa rais wa Belarus Dmitry Krutoy aliwaambia waandishi wa habari akijibu swali juu ya tathmini yake ya kuongezeka kwa mvutano kwenye mpaka wa kusini. Anasema, tunajibu kwa kila hali, kwa hivyo hatungetaka upande wa Ukraine kuanza aina fulani ya uchochezi ambayo sio lazima kabisa na kujaribu ujasiri wetu. Kulingana na yeye, kwa sasa upande wa Belarus unafuatilia kwa karibu hali hiyo. Anasema jeshi letu limekuwa likifuatilia kwa makini hali katika mpaka wetu wa kusini tangu mwanzo wa mzozo. Hadi sasa hakujawa na tathmini, iko katika hatua ya ufuatiliaji hadi sasa, afisa huyu aliongeza. Hapo awali wizara ya ulinzi ya Belarus ilisema kuwa mvutano ulikuwa ukiongezeka katika mpaka wa Belarus na Ukraine. Ukraine imekuwa ikivuta wanajeshi, silaha na vifaa vya kijeshi kwenye mpaka na Belarus. Kamati ya mipaka ya jimbo la nchi hiyo pia iliripoti hatua za ziada zilizochukuliwa juu ya kulinda mpaka na Ukraine. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.